Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV, karibu katika kipindi maalum. Ungana nami mtangazaji wako Mubaraka Hussein Bez. Leo ndani ya studio zetu za AQ Online TV tunaye Sheikh Abdulqadir Al Jahdhamy ambaye ndiye mmiliki mkuu wa AQ Online TV. Karibu Sheikh Abdulqadir Al Jahdhamy.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan, nimefurahi kuja kuwatembelea ndugu zangu vijana wangu katika AQ Online TV jijini Dar es Salaam.
Sheikh, karibu sana Tanzania, maana safari ni hatua. Bila shaka umestafidi katika safari yako, umepita nchi tofauti tofauti kuanzia Omani, Burundi, Uganda, Zanzibar. Leo hii tupo na wewe Tanzania bara. Safari ni hatua, yapo mengi ambayo umepita katika maeneo tofauti tofauti, ukiwa kama mwenyekiti wa taasisi ya Al-Wadud, ukiwawakilisha wapenda kheri wa nchini Oman katika utendaji wako wa kikazi. Hii tunaona ni ziara ya kiutendaji. Leo hii umewasili ndani ya studio za AQ Online TV. Kuna mengi ambayo tutajifunza kupitia safari zako zote mpaka leo hii. Karibu sana Tanzania, Sheikh.
Ahlan wa sahlan, nimeshafika na shukuruni sana. Jazakumullahu khair.
Naam Sheikh, ukiwa kama mmiliki wa AQ Online TV, labda lengo kubwa na msukumo ambao umesababisha kuanzisha hii online TV, maana tunajua Tanzania kuna online TV nyingi za kidini, dhamira kubwa ni ipi ambayo imekusukuma mpaka leo hii umefungua kituo cha AQ Online TV?
Ahsant, jazakallahu khair. AQ Online TV madhumuni yetu makubwa zaidi ni kutangaza Uislamu ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, na ni TV ambayo makusudio yetu kupeleka ujumbe qala Allahu Taala wa qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, nini Mwenyezi Mungu anasema na nini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Hii ndio madhumuni makubwa ya AQ Online TV, lakini vile vile kutoa ajira kwa vijana wapate nafasi ya kupata angalau kazi, vile vile kutoa ajira kwa vijana ambao watakayekuja kujifundisha kupitia channel hii AQ Online TV.
Asante. Leo hii tunaona kwamba online ni nyingi ambazo zinadili na masuala ya kidini, na kila online ina dhamira yake, na ndani ya dhamira pia ambapo ndani yake kuna malengo mbalimbali ambayo mmedhamiria kwa kipindi fulani. Maana tunaona tangu tumeanzisha hii online bado mwaka haijamaliza, labda kwa kipindi hiki mpaka tunamaliza mwaka mmoja, dira kubwa, shabaha kubwa ni ipi ambayo umetarget kama mmiliki wa AQ Online TV?
Kwanza kutoa matangazo ya kazi ambazo Al-Wadud inafanya. Kwa kuwa Al-Wadud tupo na nchi nyingi tunafanya kazi zetu za kheri, ikiwepo ni Omani, Yemen, Bangladesh, Sudani, Ethiopia sasa hivi tumeanza, Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania, Congo. Kwa hiyo tutakuwa na ripoti nyingi ambazo tunahitajia kuzirusha, na hatutakuwa na sehemu ya kurushia ila kupitia television za Kiislamu, ambayo tumeona bora tuwe na channel yetu wenyewe ambayo itakayerusha vipindi vya dini, lakini vile vile kurusha na zile habari na kazi ambazo Al-Wadud inafanya hivi sasa duniani.
Mashallah. Labda unawaambia nini wadau ambao wapo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania juu ya kupitia chaneli yako ya AQ Online TV? Kipi kinahitajika kutoka kwa wadau?
Tunaambia kwamba kwanza karibuni mashehe wote ambayo mnatusikiliza, mnatazama hivi sasa, karibuni sana katika AQ Online TV. Mtapokuwa na vipindi vya dini mnahitaji kurekodi, sisi tuko tayari kurekodi kwa ajili yenu ili tusambaze habari za Kiislamu duniani. Vile vile panapotokea sherehe za Kiislamu tupo tayari kushirikiana nanyi, tukahudhuria na tukachukua video na tukarusha ikiwa live au ikiwa vyovyote vile na kuzipeleka duniani kwa walengwa. Lakini vile vile tunawaambia kwamba hii TV ni TV ya dini, na mara nyingi TV za dini zinakuwa ni TV ambazo hazina nguvu financial, hazina nguvu bimaana ya kipesa ya uendeshaji. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anayependa kushirikiana nasi kutusaidia katika pale ambapo tumekwama, mathalan tumekodi ofisi, tuna wafanyakazi zaidi ya wafanyakazi 6 ambao wanalipwa mishahara, tuna vifaa vya cameras tunahitajia kununua zaidi vinginevyo, ili tuweze kutoa matangazo zaidi. Kwa hiyo tutakuwa tunahitajia vile vile msaada wa kipesa, msaada wa kununua kamera na misaada mingineyo yote ile vile vile. Lakini vile vile kama kuna wafanya biashara wadogo wadogo wanafanya biashara ambazo zinazoendana na dini yetu ya Kiislamu, tuko tayari vile vile kurusha matangazo yao na kutangaza biashara zao ili wao wanufaike na sisi tunufaike katika biashara hizo.
Mashallah, ukiwa kama mwenyekiti wa taasisi ya Al-Wadud, pia ni mmiliki wa AQ Online TV. Ndani ya taasisi ya Al-Wadud unashirikiana na wapenda kheri wa nchini Oman. Labda una neno lipi kuhusiana na AQ Online TV ambao wanasapoti kuendesha kazi za Al-Wadud?
Wallahi, kwanza nawashukuru sana wapenda kheri nchini Omani kwa jitihada zao ambazo wanazozifanya hivi sasa kwa kutoa sadaka zao na kutuamini. Jambo kubwa sana kuaminikika na watu, watu wakajua kwamba pesa naituma kwa fulani itafika. Hilo ni jambo kubwa sana. Lakini sisi kwa kuwa tumeaminiwa, ni lazima tujenge ile imani yetu kwao, tuwaoneshe zile ripoti ya kila kazi ambayo tunaifanya, na ndio maana tumehitaji tuwe na studio ya kurusha hizi habari kila kinachotokea, na ndio maana ukaona kila ripoti inatokea, ikiwa ni India, Bangladesh, ikiwa ni Omani, ikiwa ni Sudani, ikiwa ni Burundi, ikiwa ni popote, ripoti yake inakuja hapa, inatengenezwa na inarushwa. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana kwa wafadhili wetu wa Al-Wadud nchini Omani kwa kila sadaka ambayo wanaitoa katika kujenga misikiti, kujenga madarasa ya Qur'ani, kuchimba visima, kusaidia mayatima, kusaidia wagonjwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayewalipa. Mimi au vijana wangu wote sisi tunaombea kila la kheri tu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayewalipa katika haya ambayo wanayoyafanya, watayakuta mbele ya safari yao biidhnillah.
Allahumma amin.